Msanii ambaye ametutangulia kwenye kafanya vitu vingi ambavyo sisi pengine bado hatujavifanya. So kikubwa cha kumwambia aendelee kufanya vitu hivyo hivyo vikubwa ambavyo aendelee kutuinspire sisi wasanii wake ambao tunakuja. So aendelee tu kufanya mambo makubwa ambayo anatakiwa afanye na sisi kutuinspire ili tuweze kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi ya yeye ambavyo pengine anavyovifanya.
Ilianza kutoka album, alafu tunaona baada ya muda ndo inakuja kufanyika listening party, na hii ni kutokana na yeye kutokuwa karibu hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Unahisi siku ya leo watu wataendelea kuipokea vizuri show yake?
Yeah, watu wataipokea kwa sababu watu nyimbo wamezisikia, album wameipokea. Kwa hiyo huu ni muendelezo wa kuendelea kupreview album. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu. Kila kitu kitakuwa sawa, kipo sawa, watu wanaendelea kusikiliza album na mwenyewe leo yupo pia, so naona ni vizuri zaidi.
Pili, I hope ulikuwa kwenye maandalizi ama namna ambavyo alikuwa anatengeneza album yake.
Yeah.
So ni moment gani ambayo unaweza ukashare na sisi leo katika kipindi Harmonize anaiandaa mpaka hapa amefikia hatua ya kushirikisha Diamond kwenye release album yake?
Kiukweli wakati Harmonize anaandaa album alikuwa hapumziki wala halali kabisa, yani ni muda mchache sana alikuwa anautumia kupumzika, kwa sababu kama unavyofahamu kuandaa album ni kazi kubwa, sio rahisi. So muda wake mwingi aliwekeza kwenye kurekodi, muda mwingi aliwekeza kwenye kuwaza kitu gani afanye au kitu gani aimbe. Kwa hiyo moment ambayo unaweza kushare na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang ni kwamba muda mwingi aliutumia kwenye album, hakuwa anapumzika.
Kwa na ushiriki wako kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi ya album.
Yani lazima uwepo kwa sababu sisi wote tukiwa tunafanya kazi studio lazima wote tuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mule mimi pia nimevifanya, ama japokuwa sipo kwenye album, lakini vitu vingi tu nimevifanya, tumesaidiana as a team. Unajua lazima tushirikiane kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine.
Unajisikiaje baadhi ya watu, sio wote, ambao wanatokea tu kwenye mitandao ya kijamii kuiponda album na kusema kwamba ina mapungufu yoyote kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kila shabiki ana maono yake. Huwezi ukamzuia shabiki kuzungumza chochote ambacho anajisikia kuzungumza. Kwa maono yetu sisi tunaona album ni nzuri, watu wameipokea vizuri. Si kila shabiki atakubali hilo. Wapo ambao watakaopinga. So hayo ni maono yao wao wenyewe, lakini album imepokelewa, watu wanasikiza album na bado wanaendelea kusikiza album.
Kwa kazi ambazo umeachia kwa mwaka 2021, unadhani zinatosha kwa mashabiki zako ama kuna namna yoyote hujawatendea haki?
Siwezi kusema kwamba zinatosha, haziwezi kutosha kwa sababu bado kuna ratiba zinaendelea za uachiwaji wa nyimbo. Mwaka umeisha, lakini nafikiri mwanzoni tu mwa mwaka hapa mashabiki wakae tayari, wataona chochote kutoka kwa Killy. So vitu ni vingi, vitu ni vingi, surprise ni nyingi, kazi ni nyingi, kwa hiyo watu wakae tu tayari.
Watu wanatamani kuwasikia wewe pamoja na Chidi.
Ipo kazi ambayo tumefanya, lakini unajua kila kazi inakuwaga na time. Itafikia time watu watasikia hiyo nyimbo itatoka tu, lakini ipo tayari, ipo ndani. Yeah, kwa hiyo kila kitu kinaenda na time na ratiba pia.
Happy New Year. Mwenyezi Mungu atuvushe masaa yaliyobaki, lakini pia 2022 uwe mwaka wa mafanikio, tusherehekee kwa pamoja. Nashukuru sana kwa kunisupport mwaka mzima 2021, lakini pia kusupport wasanii wengine wa Konde Music. Ina maana kubwa sana kwangu. Nashukuru kwa mema yote ambayo amenifanyia, na naamini pia hata mimi kwa upande wangu nimedeliver vitu ambavyo huenda vimesaidia kwa namna moja ama nyingine kuburudisha, kuelimisha, kuinfluence, kusawishi jamii pia. Lakini pia mimi ni mwanadamu, muda mwingine napatia, muda mwingine nakosea, so yalopita si ndwele, hapa wote mnalokamilika, tugange yajayo. Karibuni sana kwenye High School Listening Party.
Siku ya leo unaizungumzaje siku?
Kwangu ni kama faraja kwa sababu ni kitu cha nyumbani katika familia yangu.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakitegemea siku ya leo?
Ni burudani ya kutosha.
Okay.
Yeah.
Tunaona baadhi ya watu au comments za watu, nakumbuka Harmonize kuna sehemu alikuwepo alikuwa anafanya show live, comments zikaja negative nyingi sana kuwa hawezi kuimba live na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu wa karibu sana na Harmonize, unamjua vizuri kwenye upande wa live ikoje?
Yeah. Ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo hata wewe utaenda kujionea mwenyewe, afu wewe mwenyewe utathibitisha kwamba anaweza au hawezi.
Okay.
Yeah.
Okay, moja kitu ambacho tunakiona kwenye Instagram account yako ni kuhusiana na ujio wa album. Nakumbuka ulipost kuna video nyimbo nadhani Kidoti, kuuliza mashabiki Natamani ile nyimbo mwakani.
Yeah. Yes.
Tuambie kuhusiana na album inakuja mwaka huu au mwakani.
Nadhani itakuwa ni mwakani kwa sababu mwaka huu ndo tunaachana nao. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, albamu yangu imeshakamilika tayari na panapo majaliwa mpaka kufika mwezi wa pili kama tarehe 20 hivi, tarehe ngapi itakuwa iko tayari. Isha release tayari, yani ishatoka. Yeah.
Comment zimekuwa nyingi mara baada ya kupost picha yako ukiwa kama umevaa kitu puani, kama umetoboa pua kama hivyo, comment watu wakaanza kuongea vitu kama hivyo. Pua hujatoboa mzee wangu.
Siwezi kutoboa pua bro. Siwezi kutoboa pua. Mimi nilijali kabisa na naamini kabisa katika maisha yangu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nafanya tu mziki kwa sababu mziki ndo naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu kinachoniingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Lakini naamini nafanya mziki kwangu ni kama kosa, lakini ni kama kitu ambacho kinaniingizia ambacho nasaidia familia yangu. Yes.
Okay, uweze kuvaa kipini puani, wewe ni mwanaume rijali.
Yeah.
Wasanii wengi sana wanatoboa.
Sasa hao ni ulizana nao wewe.
Okay.
Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua?
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
Ibra, kumekuwa na ni mazungumzo yanaendelea mtandaoni kwamba mmoja wa wasanii kutokea Kenya, Eric Omondi, amezungumzia kuhusu na mziki wa mapiano kwamba Watanzania au Bongo Flava inaharibika kupitia na mziki wa mapiano.
Yeah.
Je, unalizungumziaje jambo hili?
Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava na mapiano itabaki kuwa mapiano. Yes.
Na wewe ni moja ya wanamuziki ambao umeshiriki katika kuimba mapiano na sasa hivi bado unaendelea na ngoma yako ya Addiction.
Yeah.
Na moja kwa moja amezungumzia, ina maana hata wewe ile swala limekugusa.
Yeah.
Je, unazungumzaje kama vile anaenda kuharibu muziki wako wewe pamoja na Bongo Flava kwa ujumla?
Haiwezi kuharibika Bongo Flava.
Sawa.
Kwanza nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui. Albamu yangu inaitwa Bongo Flava Album. Yeah, ndio jina la albamu yangu. Yes.
Tunaitegemea, tunaipokea.
Yes.
Okay, Ibra, kama hatujakuacha kwenda ku
Ibra, pia nataka kujua kwamba
Mtu mwenye kibali. Namshukuru Mungu kwa kunipa hii neema, kwa sababu kuna wengi wanatamani kuwepo hapa lakini hawapo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kweli.
okay, sawa.
Yes.
Na nakumbuka last time tulipiga story katika birthday yako, tuliambia kwamba kabla huu mwaka hujaisha pengine ungeangusha EP, lakini mwaka unakaribia kufunga, tumebakisha masaa. EP yetu iko vipi?
Januari hii inakuja.
Okay.
Kwa hiyo tunafungua mwaka na EP yetu.
Basi wanawake nao.
Yes.
Okay, Toroka ni bonge moja la ngoma inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform. Labda ningependa kusikia kwako mapokeo ya mashabiki zako.
Ngoma kama unavyoiona ni ya kuvibe na ninaona kabisa watu wana vibe na ile ngoma, kwa hiyo nawashukuru tu mashabiki zangu kwa kuipokea ngoma vizuri.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend ni kuhusiana na ile post ambayo ulipost, na of course Diamond alikutangulia kwenye kutoa ngoma ya Unachezaje, au ulipotoa ngoma yako kwa post, nadhani kama sio kwenye Insta story basi ni Twitter kama sikosei sana, na ukasema kuwa torokeni huko unachezaje na vitu kama hivyo. Lile lilikuwa ni dongo la Diamond, sio?
Hapana.
Okay.
Hilo neno kwani ni geni?
Okay.
Sio geni. Kwa hiyo mimi niliandika caption ambayo nilijua kabisa kwamba lazima utaisoma na utaielewa. Yes.
Anyways, tunaenda kumaliza mwaka, plani za Anjella zikoje?
Nini?
Tunaenda kumaliza mwaka, plani zako zikoje?
Plani zangu ni kuwafanyia mambo ambayo hayajawahi kufanywa mwaka 2022. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Mawili ya mwisho. Wewe ni msanii ambaye umemkuta Harmonize kwenye game na leo ni siku ambayo anafanya listening party yake kwa mara ya kwanza kabisa kwa hapa Tanzania. Ningependa kujua vitu gani ambavyo umejifunza hasa kwa Harmonize ambavyo pia uko proud navyo.
Upambanaji. Yes, hilo yani upambanaji. Ni mtu ambaye kapambana sana na mpaka amefika hapa na ametuinua sisi. Kiukweli pia namuombea ili ainue vipaji ambavyo viko mtaani. Mtaani kuna vipaji vingi sana afu vikali. Kwa hiyo namuombea.
Angela.